Kasi Media. Wow.
Mimi naitwa Kasim MC pale Instagram, unaweza kunifollow, niko na Cholo. Ewe inakuwaje?
Fresh ni aje?
Nyama.
Kama kaa.
Umenyoa mwanangu.
Siku hizi mwendo wa kokoto, tunatoa kokoto.
Mwendo wa kokoto, ndo fashion mpya.
Tunatoa kokoto. Siku hizi mwendo wa kokoto, tunatoa kokoto.
Producer aliniambia kwamba ulihitajika wewe kukata nywele.
Ndio.
Ilikuwa ugumu kiasi gani kukata nywele, kubadilisha appearance yako ya miaka 5? Ulikuwa umesokota tu ndani ya miaka 5.
Unajua kila mtu alikuwa anahisi inaweza ikawa na ugumu sana au haitawezekana. Lakini kwanza kabla ya malipo, kila kitu kwanza tunafanya kwa mapenzi. Unaangalia je, iko kitu unachoenda kukifanya kinaenda wapi, kinafika wapi, nani atakuona, kitaleta impact gani ukikubali au ukikataa. Kwa hiyo mimi kwangu haikuwa na ugumu sana kwa sababu najua nini nafanya na najua nipo katika nafasi gani. Kwa hiyo natakiwa nibadilike kila siku, sipangi mimi kasti ya kuigiza. Mwandishi yeye ndo anakuona au mtunzi wa story yeye ndo anakuona wewe uko katika karakta gani. Kwa hiyo haikuwa ngumu wala haikuwa rahisi, ila tu katika makubaliano na nimeona kitu kinaenda kuwa kikubwa, ndo maana nikakubali.
Duma alisema pale kama mkitembea kidogo kidogo basi anaweza akawapita na tamthilia yake. Hili neno la Duma halijakutisha Cholo?
Ni kawaida, lakini si unajua bwana, kila mtu ana mashabiki wake, kila mtu ana kitu chake. Ukiangalia historia ya Duma na historia yetu ya zahanati ya kijiji ni vitu viwili tofauti. Kwa tuone mashabiki ndo wanaamua, na leo watu wasikose kutazama kwa siku ya kwanza, alafu tutaona je, alichokisema Duma ni kweli au yalikuwa ni majigambo tu. Yeah.
Nje ya uigizaji, Cholo ni shabiki wa kitu gani na ana kipaji gani?
Nje ya uigizaji, Cholo ni shabiki wa mpira, lakini sio sana. Pia yani in short napenda sana vitu vya sanaa, napenda ngumi kuangalia, napenda mziki pia, naweza kurap kidogo japo sio sana.
Muziki. Right.
Yeah.
Wewe ni shabiki wa msanii gani
Katika upande gani?
wa muziki wa Bongo Flava kwa wanaume?
Kwa wanaume kuna msanii anaitwa Chichinadi.
Sisi tunasema A list ya wasanii sasa.
Ni msanii na yeye.
Of course anafanya vizuri, lakini tunasema A list ya wasanii wakubwa ambao sisi tunawafahamu, are very popular.
Okay. Napenda watu wengi wanafanya vitu vizuri.
But yule unasema mi kwangu mimi kuniambia msanii ambaye namkubali kwa nchini Marekani, let's say namkubali Wizkid, namkubali Chris Brown, namkubali Justin Dalola, Nigeria namkubali Wizkid, namkubali Adekunle, namkubali Davido, Burna Boy, wasanii wote akina Kizz Daniel, akina au wasanii kibao nakubali, lakini kwa Nigeria let's say Adekunle ndo favorite artist wangu.
Lakini ndio. Yeah. Ndio.
Kwa kweli Tanzania ni nani?
Kwa Tanzania Diamond anani-inspire sana.
Kitu gani ambacho Diamond anakuinspire?
Harakati, kujituma. Unajua Diamond kitu chake hata kama sio kizuri utakiona kizuri the way anavyokipromote. Anajikubali, yani ni mtu fulani yuko katika misimamo, hayumbishwi maybe na mahusiano. Yani unamuona kabisa kwamba yeye ni mtu wa kushikilia sana wale watu wake anaofanya nao kazi. Akikukubali katika kazi ndo mnaweza kudumu muda mrefu kuliko hata mahusiano yake ya kimapenzi. Hiko ndo cha kwanza kinachonifanya nimuone kwamba da, mshikaji ana akili sana, na ndio maana everyday unamuona anazidi kukua, au hata katika ile level yake ya ukubwa unamuona kweli huyu ni mkubwa kutokana na vitu anavyovifanya. Yeah.
Mara mwisho kusikiliza nyimbo ya Diamond ilikuwa lini?
Mara mwisho ilikuwa jana, kaachia ngoma yake mpya hii, sijui inaitwaje hii. Nimeona tu Instagram nilikuwa na peruzi hivi nikamwona nikasema jini hilo lishafanya mambo yake, na kwa vile kwa muda huo nilikuwa busy, kwa hiyo sikupata time ya kuisikiliza nyimbo yake vizuri.
Sawa. Kitu gani ambacho huwezi kukikosa katika geto lako? Yaani hakiwezi kukosekana hata iweje.
Kitu ambacho hakiwezi kukosekana katika geto langu, hatari. Serikali, cha kwanza ni mziki. Mziki hauwezi kukosekana chumbani kwangu. Yeah.
Sawa. Mara ya mwisho pesa yako kubwa kumuonga mwanamke ilikuwa shilingi ngapi?
Kuonga. Mimi japo sio fundi sana wa kuonga, lakini pesa ambayo kubwa ambayo nimewahi kumpa mwanamke ni shilingi 20,000.
Ilikuwaje kama 20,000 siku hiyo?
Siku hiyo ni mwanamke wangu, alikuwa mwanamke wangu wa muda mrefu, alafu na yeye alikuwa ananipaga sana. Mimi japo mkono wangu Unakuwa kama ni mzito hivi mpaka nikisemwa, ila sikio nikaona da, huyu ananipaga huyu. Afu naye ana shida, sijui alikuwa ananijaribu. Na mimi kwa wakati huo nilikuwa nacho kingi, nikaona hata nikipunguza hiki sipungukiwi na chochote, kwa nikampa naye ajivunie. Yeah.
Johari, hapa kuna Johari, kuna Chuchu Hans. Unatakiwa mchague mmoja aingie kwenye series yako au umuokoe tu sehemu.
Yeah.
Ungemchagua nani kati ya Johari na Chuchu Hans?
Yaani nimchague mmoja?
Kuna Johari na Chuchu Hans hapa. Umekaa wote sehemu moja. Unatakiwa mchague mmoja apite kwenye room ili mmoja abaki huko nyuma. Ungemchagua nani?
Chuchu Hans mzuri, Johari ananivutia sana.
Nani mzuri? Yaani nani ungemchagua hapo? Johari na Chuchu Hans.
Ningemchukua Chuchu Hans kwa sababu ni mweupe, nadhani ana sifa ambazo mimi nazipenda.
Kwa nini Chuchu Hans?
Yeah.
Wewe ndio promoter wa show, umewekewa pale Zuchu na Nandy. Kuna milioni 500, lazima umchague mmoja perform. Ungemchagua nani?
Zuchu? Zuchu?
Kuna Zuchu na Nandy, wewe ndio promoter, unatakiwa mchague mmoja ili perform show katika wasanii, ungemchagua nani?
Bwana, watu wote nawapenda. Lakini ningefanya ana na do kaja vile Zuchu, Nandy, yoyote. Wote ni wasanii wazuri.
Pengine hakuna hiyo fursa, unatakiwa mchague mmoja.
Kwenye hiyo show Diamond yupo hayupo?
Hayupo. Wala Billnass hayupo, wako wawili tu.
Acha tu nimpe Nandy.
Wewe ni nani?
Kwa sababu Nandy anapambana sana, na ukiangalia nguvu anayoitumia Nandy katika kusapoti mziki wake au katika kuonekana na nguvu ambayo anaitumia Zuchu. Zuchu ana support kubwa sana kuliko Nandy. Lakini katika kuwashindanisha unaweza kuthubutu ukamweka Nandy na Zuchu. Kwa hiyo mimi naona Nandy ni bora kwa sababu anapambana na anachokifanya kinaonekana, na si rahisi kusimama mwanamke kama mwanamke.
Ni mwanamke gani huwezi kuwa naye katika maisha yako?
Muongo, mwanamke muongo anayejiona. Yaani in short tu ukishakuwa muongo, mimi na wewe hatuwezi kuwa katika mahusiano.
Ushawahi kudanganywa nini na mwanamke hautakuja kusahau?
Nishawahi kudanganywa ujauzito na mpaka kesho huo ndo ugonjwa ambao unanikera sana. Yaani mtu anahisi akikwambia yeye ni mjamzito, anaona ndo technique ya wewe kumwamini au kumpenda zaidi, which is not true. Inabidi ushike mimba ya kweli. Kwa sababu hakuna mwanaume lijali au hakuna unafanya kila kitu unachokifanya kina impact. Kwa hiyo kama tunafanya, ina maana lazima iko kitu kitokee. Kwa nini unadanganya? Kwa hiyo ndo iko hivyo.
Mwanamke gani huwezi kuroll naye kabisa, yani kwenye maisha yako kama ni mshikaji?
Mwanamke ambaye siwezi kuroll naye katika maisha yangu,
Sehemu za bata huwezi kuroll naye.
mwanamke mshamba, anayezoea watu kwa haraka. Yaani sipendi kuroll na mtu ambaye akilewa tu anajisahau, labda tu mtu kamuona tu leo hapo hapo kashamchangamkia. Yaani sipendi kuwa na mtu ambaye ukiwa naye sehemu unatamani umlinde, labda asiongee. Yaani labda akicheka anacheka kwa nguvu, hana stara. Kwa huyo mtu siwezi kuroll naye.
Message gani sasa hivi huwezi kuzijibu kabisa katika simu yako?
Meseji za nimekumisi.
Kwa nini huwaga uzijibu?
Naona zinanichanganya. Yaani mara nyingi mtu anakutumia text ya nimekumisi baada ya kuona kitu fulani. Hawezi tu kukutafuta labda kakuona kakumisi tu hivi. Yaani mpaka kuna kitu ndio kinamfanya yeye anakumisi. Kwa hiyo mimi sioni kama ni inakuwa na usahihi sana. Inabidi unimisi kabla hujaona chochote.
Baba Levo Heshi Baba. Nini? Unanisikia? Unanisikia? Eh? Okay, sawa. Baba Levo, Heshi Baba, Mwijaku, Isa Azam, listi ya machawa. Unatakiwa uchague mmoja kuzungumzie. Awe chawa wako, ungemchagua nani?
Listi hiyo ya machawa mimi ningemchagua Mwijaku.
Kwa nini Mwijaku?
Nadhani yeye ndo anastahili sana kuwa chawa kuliko ukimzungumzia H Baba. H Baba deserve kuwa chawa. Ukimzungumzia Baba Levo, Baba Levo deserve kuwa chawa. Nadhani wangestiki katika huo mziki wao wanaoufanya ingekuwa ni bora zaidi kuliko kuwa vyao. Lakini ukiangalia career ya Mwijaku, yeye ni mtangazaji. Lakini mtangazaji ni mtu ambaye Anatangaza au kusifia. Yani mtu kama Mwijaku kumuona labda anampromote mtu sio kitu cha ajabu kutokana na career yake anayoifanya. Lakini sasa wengine wanakuwa wanatuchanganya, hatuwaelewi tuwaweke katika kategori gani. Iko hiyo ndo sababu mimi naweza nikamchagua Mwijaku kwa sababu nahisi Mwijaku anaweza kunizungumzia mimi vizuri kwa sababu hana mambo mawili kama hawa watu wengine walionitajia.
Sana. Tumalizie na hili hapa. Wakati fulani Baba Levo alijaribu kuwapiga na mwiba kizani. Wasanii mnapenda mnaitwa waigizaji kwenye sehemu, mnagawa hela ndogo, mnajazana wengi. Ili kukacha ile kauli ya Baba Levo. Ulimind Baba Levo anatuchukuliaje?
Hakuna, ujue wenyewe wanasema kwenye ukweli mwache mtu aseme. Inawezekana iko kitu kikawa kina ukweli kwa sababu hata ukiangalia uhalisia wenyewe, lakini haina maana kwamba kila msanii wa Bongo Movie yuko cheap hivyo. Ila kiuhalisia ni kweli kuna baadhi ya wasanii wa Bongo Movie wako hivyo, na labda si kutokana na game letu la kibongo sijui ni nini, lakini kwenye ukweli ni ukweli, lakini haina maana kwamba kila mtu yuko hivyo. Ilinikata, lakini pia ilibidi itufundishe kwamba hatutakiwi kuwa hivyo.
Kwa kumalizia, labda unawaambia nini Watanzania ambao wanasubiri Zahanati siku ya leo, wanaenda kuitazama kwa mara ya kwanza?
Yo yo, CK Choro Kobisi Mtumbadi, niko hapa. They call me Diku. E bwana, usikose kufuatilia Zahanati ya Kijiji. Haijawahi kutokea, haitatokea. Ili ni funika bovu. Wewe ujiulize, mchizi mpaka siku hizi anatoa kokoto. Ni kwa sababu ya zahanati. Nimenyoa na siwezi kunyoa alafu nikafanya kitu kibaya, au siwezi kunyoa katika kazi mbaya. Kwa hiyo watu wasubirie vitu vizuri, vitamu vinakuja. Wewe kaa tayari, hatari.
Hata hiyo.
Mwendo wa kokoto, siku hizi tunatoa kokoto over.